Kuhusu ishu ya janga hili la Uviko-19 limetuathiri kwa kiasi kikubwa kama Burunge WMA. Kwanza limeathiri biashara ambayo tunaitegemea ya utalii wa picha pamoja na uwindaji wa kitalii. Kwa hiyo ule wingi wa mapato ambayo yalikuwepo mwanzo umeshuka kutokana na kwamba watu wamepungua kuja katika eneo la hifadhi. Kwa hiyo tumejikuta tumekosa fedha. Kwa hiyo kulinganisha na mapato ambayo yalikuwepo mwanzo na sasa ni tofauti. Kwa hiyo corona imetuathiri kwa kiasi kikubwa. Athari hizo zimeenda moja kwa moja pia kupunguza juhudi zinazofanyika katika masuala mbalimbali ya kushirikiana na jamii kama kwenye masuala ya migongano ya wanyamapori na binadamu. Lakini pia limepunguza nguvu ambayo tulikuwa tunaitumia kwenye kutekeleza sheria kwa maana ya law enforcement. Jitihada au juhudi za ndani tulizofanya kukabiliana na COVID-19, kwanza ni kitu cha kawaida tu kwamba pale unapoona mapato yameyumba unapunguza matumizi. Kwa hiyo kwa sisi kama Burunge kwa kiasi kikubwa sana tumepunguza matumizi yetu ya ndani kuhakikisha kwamba zile shughuli za msingi hasa za ulinzi, magari yale ya doria hayalali. Kwa hiyo yale matumizi ambayo sio ya msingi tumesqueeze, tumepunguza kabisa, na tumekuwa tukisubiri mpaka pale tunaporealize fedha tunapozipata ndipo tunapoenda kwenye utekelezaji wa nini, wa budget. Japo budget ipo lakini huwezi kutekeleza kwa sababu ya ufinyu wa mapato yanayopatikana. Kwa hiyo tumepunguza sana matumizi ili kuendana na hii hali ya corona. Lakini pia kwa wananchi wetu tulitoa barua ambazo tuliwataarifu wananchi kwamba jamani, hali ya kiuchumi inatetereka kutokana na Uviko-19. Kwa sasa vitu vya msingi ambavyo mnavipangia kufanya shughuli za maendeleo na hizi fedha zinazopatikana, tafadhali pangeni miradi ambayo inatekelezeka au inawezekana kutekelezwa kwa fedha kidogo.
Ili kuweza kuepukana na athari ambazo zinasababishwa na Uviko-19, ni vema tukawa kama jamii tukawa tumejiandaa, yani tukawa tumejiandaa na majanga kama haya kwa kuwa na miradi ambayo ni tofauti, ni mtambuka, diversified production system, kwamba swala la kutegemea tu watalii wa nje, inapotokea majanga makubwa kama haya wanakuwa hawaji. Kwa hiyo tunakuwa tunaathirika kwa sababu tunatumia pesa ambazo tunazikusanya ili kuweza kufanya uhifadhi. Kwa hiyo tunapokuwa na nyanja mbalimbali ambazo ni tofauti tofauti za kuweza kupata pesa, basi hili la watalii linapokuwa limepungua, watalii kutoka nje, basi bado tunakuwa hatuwezi tukayumba sana, na tunaweza tukatumia pesa zetu ambazo zimetokana na mambo mengine kuweza kuendesha uhifadhi.